Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Stefano Maswala mwenye umri wa miaka 35, mlezi wa kituo cha kulea watoto yatima kilichopo Mlandizi, kwa kosa la kubaka watoto watano kwa nyakati tofauti kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2024 mpaka Januari mwaka 2025 waishio kituoni hapo. Mtuhumiwa huyo alikuwa akiwabaka watoto hao wanaoishi kwenye kituo hicho, akiwadanganya kuwa anawatengeneza kisaikolojia ili wasisumbuliwe na wanaume mtaani na waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao ya sekondari. Taratibu za upelelezi dhidi ya mtuhumiwa huyo zinaendelea na anahojiwa kwa kina kwa kushirikiana na idara nyingine za serikali, na mara baada ya kukamilika mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa walezi wa vituo vya kulea watoto yatima kuzingatia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayoelekeza vituo hivyo kuwepo na uangalizi wa jinsia zote kwa watoto ili kuepuka athari zinazoweza kuwapata watoto kama hawa. Pia tunaiomba jamii kuendelea kutoa taarifa za ukatili wa namna yoyote haraka pale wanapopata mashaka, wajulishe jeshi la polisi ama viongozi wa serikali kwenye mitaa yao au chombo chochote cha dola ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Taarifa ya jeshi la polisi ilisema. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.